Msikilizaji wangu, na kualika tena katika makala ya katuni siku ya leo. Kumbuka haya ni makala ya uchambuzi ambapo uchaguzi wa katuni nne zenye maudhui mbalimbali hufanywa kisha kuelezewa na tamati kufanyiwa uchambuzi huo. Kwa kuyaanza makala haya siku ya leo, MwAnA kWeTu ameikamata katuni inayowaonyesha jamaa wawili, mwanamke na mwanaume, wamefika kijijini katika nyumba moja ya mafukara mno. Jamaa hao wawili waliovalia nadhifu wanasema, tumekuja kufanya utafiti. Mama mmoja mlemavu akiwa na magongo yake katika makazi haya anasema, baba, tumechoshwa na tafiti zenu zisizoisha. Baba mwingine mmoja ambaye nadhani ni mume wa huyu mama mlemavu anasema, tupeni kwanza fedha. Kwa chonjo jamaa wengine kijijini wanakimbia ugeni huo wakisema hawa ni wafanyabiashara wa ngozi za binadamu. Jamaa mwingine kando anajibu kwa hawa ni wana wenyewe ni wasakatonge tu, hawana lolote lile. Kwa hakika katuni hii inabainisha uhalisia wa mambo, hasa kile kinachoelezwa mitaani na vijijini dhidi ya tafiti mbalimbali, na hilo linasababisha jamii nayo kusaka fedha, maana jamii haioni tija ya tafiti hizo. Kikubwa, tafiti zinapofanyika zina manufaa kwa jamii, lakini tafiti zikikamilika ni vizuri kutumiwa na sio kubaki maofisini na katika maktaba zetu. Sasa MwAnA kWeTu naikamata katuni ya pili ambayo inaonyesha jamaa mmoja amebeba sahani yenye chakula, anampelekea jamaa ambaye yuhoi bin tabani hadi kusimama hawezi. Jamaa ameketi chini huku akiwa amenyoosha miguu. MwAnA kWeTu, njaa ni mbaya, ndiyo maana Waswahili wanasema adui yako muombe njaa tu. Huyu jamaa aliyeketi chini kapewa jina Kenya. Nyuma ya huyu jamaa kuna jamaa mwingine kapewa jina Tanzania, huku akipiga miayo na mtoto wake kando anamwambia, angalia mwenzetu Kenya anapewa chakula. Baba wa mtoto huyu umelo wa chakula anachopewa jirani yake unamjia. MwAnA kWeTu, njaa inazidi pale unapomwona mwenzako kapewa msosi. Jamaa huyu mwenye kubeba chakula anawananga, anasema pokeeni huu msaada, unapoza njaa, maana miayo haina adabu. Kikubwa, katuni hii inadokeza kuwa mataifa mengi ya Afrika hayawezi kufanya lolote bila ya kutegemea misaada kutoka ng'ambo, na huo ndio ukweli. Swali ni je, wanaotusaidia na wao watasaidiwa na nani mambo yakienda hoi bin tabani, mambo kwao yakiharibika?
Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Kwa makala haya ya Afrika tuna wajibu wa kutoka katika utegemezi ili tuweze kuendesha mambo yetu wenyewe kwa kile kidogo kidogo tulicho nacho, maana sasa ni miaka mingi tangu Afrika ipate uhuru wao. Sasa nakutana na katuni ya tatu ambayo imechorwa Novemba mosi 2020 ikionyesha hali ya taifa letu la Tanzania baada ya uchaguzi wa Oktoba 25, 2020. Hii ni katuni ya zamani kukiwa na mabalaa mengi kando yake. Hasa linalodokezwa katika katuni hii ukiukwaji wa haki za binadamu, huku katuni hii ikionyesha askari kila kona wakiwa wameshika mitutu, naye kiongozi mwenye wajibu wa Rais John Magufuli akiwa ameshika Biblia akila kiapo mbele ya jaji. Lakini miguu yake huyu kiongozi anayekula kiapo imekanyaga mabalaa hayo. Kando akionekana jaji akisimamia kiapo hichi, huku akiyakodolea mabalaa hayo, wala amsikilizi yule anayekula kiapo. Kwa hakika katuni inamkumbusha kila mtazamaji wake kuwa mwaka wa 2024 na mwaka wa 2025 kuna chaguzi, huu wa serikali ya mitaa na ule uchaguzi mkuu. Hivyo kila mmoja wetu awe makini kuhakikisha wapiga kura wanashiriki zoezi hilo vizuri na kwa uhuru na haki bila uonevu wowote ule. Katuni hii inakumbusha uadilifu kwa wapiga kura, viongozi na wale wanaosimamia chaguzi hizo, ili mambo yaendelee kuwa na amani na Watanzania waendelee kushiriki shughuli zao za maendeleo.
Ayo, ayo, aye, Tunapokwenda iwe usiku wala mchana, mbele yetu kuna mwanga wa maisha. Tatembea popote, lakini wajua pakula na pakulala. Maisha ya mtu tunatofautiana na tumezaliwa mahali mbalimbali. Mtu naweza kufanana na ndugu yake wa shangazi wala mjomba, labda pengine rafiki yako. Mkifanana kwa sura, mwendo tofauti. Mkifanana kwa mwendo, sura tofauti, mawazo mbalimbali, tabia mbalimbali, tembea mbalimbali, mavalio mbalimbali.
Sasa ninakutana na katuni ya nne ambayo ni katuni yangu ya mwisho ambayo imechorwa na Saidi Mikaeli wa shirika la utangazaji la Ujerumani. Katuni hii inamuonyesha mama mmoja ambaye amevalia suti yake kama nyeusi na hijabu kama nyekundu, akisema hali hii haivumiliki na agiza kufanyike uchunguzi mara moja. Kando kuna ubao wa maneno matatu: utekaji, utesaji na mauaji. Na upande wa pili kuna jamaa ambaye amevaa kama askari, kuna maneno haya haya matatu, yaani utekaji, utesaji na mauaji. Jamaa huyu kama polisi anasema hali ni shwari. Katuni hii inaeleza hali halisi ya usalama nchini Tanzania mara baada ya kutekwa na kuuawa kwa Ali Mohamed Kibao ambaye alikuwa kiongozi wa Chadema. Katuni hii inaonyesha wajibu wa Rais Samia Suluhu Hassan na kauli za viongozi akiwamo mkuu wa majeshi ya polisi Tanzania IGP Afande Camillus Wambura. Katuni hii inamkumbusha MwAnA kWeTu tukio la kutekwa kwa aliyekuwa waziri wa mambo ya kigeni wa Kenya wakati huo marehemu Robert Ouko Februari mwaka 1990 katika taifa la Kenya, na baadaye kiongozi huyu mwili wake kuokotwa machakani ukiwa umechomwa moto enzi za utawala wa Rais Daniel Arap Moi.
Well, this expression cannot just be defined in one word because it represents a lot of things. It represents, for example, our belief that in Africa, the kind of economic, social, and political institutions that make sense must find their meaning in the African setup. That any new organization which we bring up must be based on some traditional concept to life. It must not just be imported from outside. For example, we are clan-minded, we are tribal-minded in that we are communal in our concept of life. Now, it is necessary that our new institutions are based on this approach, what we have called in our definition of African socialism, mutual social responsibility. That is, that a person is not just an individual, he's part of a system, he's part of a community. He has responsibilities within that community. He has duties to perform in that community. But in turn, the community has also got responsibility to him. They have duties towards him and his children. This is a very important concept. The other concept is that every person has got equal value and worth. Although some of our people in traditional life had a lot of wealth, but their wealth was not really belonging to them as individuals. They held it almost in trust for the rest of the community. And when any of the members of the community got into trouble, or when he wanted cows to pay dowry, he always looked to this as a possession which he could also have access to.
Tembea mama oh, tembea ndugu, tembea ujione, tembea uone mambo, tembea upate shida, tembea upate mabaseo, tembea, tembea, tembea baba oh, tembea bibi oh, tembea, tembea, tembea
MwAnA kWeTu, kwa heshima yako msikilizaji wangu, hii hapa ni sehemu tu ya tukio hilo.
tembea mama oh, oh tembea oh baba oh, oh tembea oh mama oh, oh tembea uone mambo.
Kwa mjibu wa kamati ya bunge iliyoongozwa na Gor Sungu kuchunguza mauaji ya Ouko, iliafikiwa kwamba waziri huyo aliuawa katika ikulu ya Nakuru kuambatana na maelezo ya aliyekuwa Kachero alipofika mbele ya kamati hiyo.
Alisimulia kwamba Ouko alifikishwa ikulu akiwa ameteswa na kujeruhiwa.
He was kneeling down, and in the process of kneeling down, you remember he had a broken leg, so it is so painful. But he was kneeling down. Biwott was on his left side, and Moi was in front of him. So Biwott was telling Ouko to accept, to confess that he was planning to, he was undermining the president. The word is undermining. And that he was sorry, and he was apologizing, and he was to say that he will never do that again. He told the president that I am a sincere friend and I can never want anything bad to you. Then Biwott pretended. It is a fake annoyance. He pretended to be annoyed. He took out a pistol, shot Ouko from this side, and Ouko died. And then Biwott apologized to President and said, Mzee, I'm just sorry. I'm just sorry I was overtaken by emotions. That is what Inspector Wekesa from Misikhu told me and what Inspector Kinyanjui from Limuru told me.
And they said this person was taken to State House, Nakuru, for torture and interrogation. And I think by the time he was reaching Nakuru, they were almost done with him. And then whoever wanted to interrogate said, now why bring somebody you are done with him. So then, I think according to the investigation, they found a way of making sure he's dropped back wherever and possibly his body mutilated. Yeah.
He was not taken to Nakuru like the report says. That we had to do because of members insisting that we write what was given us as evidence. But when I talked to Troon, Superintendent Troon of Scotland Yard, he specifically mentioned having seen damage marks on guava leaves where Ouko had been found lying dead.
It was very clear from the pathologists from Scotland Yard, there's no way he would have been killed at Got Alila. He was killed elsewhere, and the body brought to Got Alila to allow the discovery. Now, according to the Scotland pathologist, after being killed, he was actually grilled. It was like nyama choma. His body was taken through fire of burning and toasting. And then it was brought to the scene, and according to the pathologist, they poured something probably like diesel to enhance the burning of the remains. But he was killed elsewhere and brought there. If he had been killed there and burnt there, then the entire hill would have set ablaze. Now, as to why he was killed, that one remains a mystery.
Taarifa za kupotea kwa Ouko zilianza kusambaa Jumatano tarehe 14 Februari alipokosa kufika katika angatua ya kimataifa ya Jomo Kenyatta kuongoza ujumbe wa Kenya kwenda nchini Gambia baada ya rais kujiondoa. Waliokuwa andamane na Ouko walingoja na kungoja kwa saa nyingi, lakini hakuwasili. Saa 24 baadaye, idhaa ya taifa ya redio na runinga zilitangaza kwamba familia ya waziri wa masuala ya kigeni na ushirikiano wa kimataifa Dr. Robert Ouko imeripoti kwamba aliondoka nyumbani kwake Koru Jumanne tarehe 13 Februari asubuhi na hajaonekana hadi sasa. Dr. Ouko anaombwa awasiliane na familia yake au afike katika kituo cha polisi kilicho karibu naye. Mwananchi yeyote aliye na habari kumhusu waziri apige ripoti katika kituo cha polisi kilicho karibu. Siku iliyofuata, Ijumaa tarehe 16, Rais Daniel Arap Moi alitangaza rasmi tanzia ya waziri wake wa masuala ya kigeni, taarifa iliyosema hivi: Ni masikitiko makubwa kuwatangazia kifo cha Mheshimiwa Robert Ouko. Baada ya kufahamishwa kutoweka kwake siku ya Jumatano, serikali ilianza kumsaka kote. Maiti ya Ouko ambayo imechomeka ilipatikana kilomita 6 kutoka boma lake Koru katika mazingira yanayotatanisha. Uchunguzi zaidi unafanywa kuhusu kifo hicho, lakini natoa hakikisho kwamba yeyote aliyehusika na ukatili huo atakamatwa na kushtakiwa. Vitengo vya upelelezi CID na kitengo Special Branch vilianza kuchunguza mauaji hayo, lakini Rais Moi alilazimika kuwaleta nchini makachero wa Scotland Yard, Uingereza, John Troon, Dennis D.S. Sanderson na Daktari Lane West wa upasuaji wa maiti wakawasili nchini siku 5 baadaye mnamo Februari 21. Walianza pekuapekua zao katika makafani ya Lee Funeral kwa kufanyia upasuaji maiti ya Ouko mara ya pili na kutupilia mbali ripoti ya awali ya daktari wa serikali Jason Kaviti. Kuchomeka kwa mwili wote wa Ouko, mguu uliovunjika, kupigwa risasi kichwani kulitofautiana sana na dhana kwamba Ouko alikuwa amejiua. Kwenye uchunguzi wake, daktari kutoka Uingereza alitoa chembe chembe aina 10 kwenye maiti zikiwa ni sehemu ya kifuani, mguu wa kushoto, tumbo, damu, mkojo, eneo alikopigwa risasi na ufizi uliorejeshwa baadaye kuzikwa. Chembe chembe hizo zilipelekwa hospitali ya polisi ya Metropolitan huko London kwa uchunguzi wa maabara, ambapo matokeo yalieleza bayana kwamba Robert Ouko aliuawa kwa kupigwa risasi moja kichwani. Hakukuwa na ushahidi mwathiriwa alichomwa moto akiwa hai. Namna alivyokuwa amechomeka ikionyesha aliteketezwa kwa muda mrefu, mwendo wa polepole. Moto uliosababisha kuchomeka kuanzia shingoni kuteremka hadi miguuni. Hakuna kilichoonyesha aliteketezwa akiwa mtu aliyesimama. Jeraha la kichwani lilikuwa kubwa mno kushinda risasi ya kawaida ya milimita 38. Nafasi ya jeraha la kichwa na uso kukosa kuchomeka kulionyesha wazi kwamba mauaji yalifanywa na mtu mwingine. Kuvunjika kwa mguu wa kulia hakukusababishwa na moto. Maiti iliwashwa moto ili kuharibu mwili huo. Tanzia hiyo yenye shauku inafaa kuchunguzwa kwa mauaji zaidi. Na kisha kifo kilisababishwa na jeraha la bunduki kichwani.
That evening with Oyugi, and the commissioner was there then, and Guka was there, and a few others in Oyugi's house. And I specifically said to Oyugi that as far as we are concerned, there is evidence to suggest that Dr. Ouko was murdered. He did not commit suicide. And Oyugi quite forcibly said to me, "Mr. Troon, you are wrong. The minister committed suicide." And I said, "I'm sorry, sir, but no, the evidence suggests quite contrary. He was murdered. And either I'll investigate the murder or I'll go back to London, let you get on with it."
And you see, when you shoot yourself, it takes 0.02 seconds for you to die, from the time the bullet enters your body to the time you die. And that is too short a time for you now to light a match. But those are the things they did in panic.
I remember when our committee went to London, I actually went personally to Scotland Yard to look at some of the files. Up to now, actually, Ouko's skull was still held at Guy's Hospital in London. And the gun and so on, of course, had been taken back to the government of Israel, were taken there. But a lot of specimens and so on still held in London.
Robert Ouko na Rais Moi walisemekana kuwa na uhusiano mwema na wa karibu sana, na kuangamizwa kwake Kuhusishwa na ubabe wa siasa uliduaza wengi. Tanzia ya Ouko ilisababisha vurugu na vurumai miongoni mwa wanafunzi wa vyuo vikuu pamoja na wafuasi wake eneo la Kisumu. Waziri huyo alizikwa siku 8 baada ya maiti yake kupatikana. Hisia zilitanda. Wingu la hasira likagubika Kisumu na nyumbani kwake huko Koru. Waziri Nicholas Biwott ndiye alionyeshewa kidole kama mshukiwa mkuu. Hali kadhalika Hezekiah Oyugi na aliyekuwa mkuu wa wilaya Nakuru Jonah Anguka. Makachero wa Scotland Yard walizidi kukaza kamba na kumkabidhi mwanasheria mkuu Matthew Guy Muli ripoti yao mwezi Septemba mwaka huo. Rais Moi aliteua tume ya kuchunguza mauaji hayo ikiongozwa na jaji wa mahakama ya rufaa Ivan Gicheru na Richard Kwach, jaji wa mahakama kuu Akilano Akiwumi, naye Bernard Chunga akiwa wakili wao. Vikao vilisikizwa mjini Kisumu na hadharani, lakini baada ya miezi 8 tume hiyo ilivunjwa tarehe 26 Novemba mwaka 1991, siku ambayo katibu wa Wizara ya Usalama wa Ndani Hezekiah Oyugi alikuwa ahojiwe na tume hiyo. Kamishna wa polisi Philip Kilonzo aliamrishwa kuanzisha uchunguzi upya. Kilichofuata ni kwamba Nicholas Biwott aliyekuwa amefutwa kazi kama waziri hapo awali alikamatwa pamoja nao katibu wa wizara Hezekiah Oyugi, mkuu wa wilaya ya Nakuru Jonah Anguka, wakili wa Ouko George Oraro, James Koyo, afisa wa polisi kwa jina Ajuga, Paul Gondi aliyekuwa katika sekta ya benki, Biselina Were kijakazi wa Ouko, Binamuye Ouko Reru na msimamizi wa shambani Philip Rodi.
And why am I being arrested? I said, we don't know. Why are you being arrested? So they told me also to wait. I waited there anxiously. And as I was waiting, I saw Oyugi coming out of the cell, and Anguka and Oraro. Yeah, those are the ones I can remember very vividly.
All those were covered up because when they started, then the information was coming out. Now, this information was going to put the government in jeopardy. And so what do they do? Because it may have reached to the top man. So they had to disorganize them so that those evidences again disappears and they pretend to be arresting these people and again release them. But there is no evidence.
Washukiwa wote waliachiliwa huru baada ya siku 14 isipokuwa Jonah Anguka ambaye ndiye pekee aliyefunguliwa mashtaka ya mauaji. Hata hivyo, kesi hiyo ilikatika baada ya Jaji Fida Hussein Abdalla aliyekuwa anasubiriwa kutoa hukumu kufariki Novemba mwaka 1992. Kesi ilianzishwa upya dhidi ya Anguka mwaka 1994, lakini Jaji Daniel Aganyanya alimwachilia huru baada ya kutupa nje mashtaka yaliyokuwa yanamkabili. Anguka alitorokea ng'ambo na baadaye kuchapisha kitabu kuhusu mauaji ya Ouko chenye anwani Absolute Power, The Ouko Murder Mystery, ambapo aliwataja Rais Moi, Waziri Biwott na Katibu Oyugi kama walohusika na mauaji ya Ouko ya kughadhabisha. Baadhi ya watu ambao walikuwa wameshukiwa, mashahidi wa kesi au wakuruba wengi wa Ouko walitokomea katika njia za kutatanisha. Baadhi ya walioangamia ni Katibu Hezekiah Oyugi, mkuu wa mkoa wa Nyanza Julius Kobia na mkuu wa wilaya ya Belgut Peter Mhoro. Kamishna wa polisi Philip Kilonzo aliyekuwa anaongoza uchunguzi upya alizimia na kufa ghafla baada ya kuitwa kupokea simu na kuacha kinywaji chake wazi. Wengine ni mkuu wa polisi mkoani Nyanza Jadiel Kivaite, mkuu wa uchunguzi Rift Valley Nehemiah Ombati, afisa wa polisi wa kituo cha Koru Charles Nzomo, Martin Ochanda, afisa wa Special Branch Kisumu, aliyekuwa swahiba wa Ouko na vilevile dereva wa Ouko kwa jina Joseph Yogo, miongoni mwa wengine.
Tumefikiria kuimba hivyo kutokana na kutembea mahali mbalimbali, kutofautisha tabia na vitendo ya watu na vitu, huyu vipi na kile vipi, huyu bwana vipi na yule bibi vipi.
MwAnA kWeTu kwa makala haya akiwa na masikitiko ya kifo cha Mzee Ali Mohamed Kibao, anabainisha kuwa kwa mauaji yenye mlengo wa kisiasa au vyovyote vile, hakuna binadamu mwenye haki ya kupoteza uhai wa binadamu mwenzake kama mnyama. Lazima serikali na vyombo vyake vilivyokabidhiwa jukumu la ulinzi na usalama vitimize wajibu huo 100% kwa 100%. Tukio la kifo cha Robert Ouko kama walivyosikia katika sehemu ya makala hayo nchini Kenya, mengi yaliongelewa, lakini hata kama Robert Ouko aliuawa na hata kama wengi wao waliotuhumiwa, ukweli ni kwamba waliotuhumiwa nao walimfuata marehemu Robert Ouko baadaye, iwe kwa kifo cha kawaida, iwe kwa magonjwa au vyovyote vile. Kwa hakika kifo ni safari ya wote. MwAnA kWeTu upo, kumbuka tu kifo ni safari ya wote. Kumbuka tu haya yalikuwa ni sehemu tu ya makala ya katuni, ambapo nilikuwa na katuni zangu nne, ile ya wale jamaa wanaofanya tafiti, katuni yangu ya pili ni ile swala la umaskini, katuni yangu ya tatu ni ile ya uchaguzi wa Tanzania mwaka wa 2020, na katuni yangu ya nne ni ya maelezo yale yaliyotolewa na Rais Samia, lakini pia maelezo yaliyotolewa na IGP Afande Camillus Wambura. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Tembea upande mabasi, tembea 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 baba, tembea bibi, tembea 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 ndugu, tembea bibi, tembea tembea tembea.